Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha na kama K mti yangu. Hapo ndo mahali supenda kuchambua vitu mbili tatu zenye zimeivwantos. Na kuna kitu mazee imekuwa ikinisumbua roho, yani kuna kidogo. Na ningependa tu mazee tupeane perspective on it. I'm sure mume come across headlines kibao. So and so has quit the gospel industry. Recently tumekuwa na story ya Evelyn Mutua amequit. Sasa kwanza amechomoa ngoma ingine inaitwa Sham Sham. Inatesa hapo YouTube kama kitu ingine mtu yangu. Kawe ni msee unataka mashamsham. Tumesikia story za watu, of course tunamka story ya boys wetu Sanka, alifika mahali akisema mi gospel nimerushia mkono. Kuna watu wengine wamesema mazee jo mi siku hizi naimba kitu inaitwa conscious music. Na wasanii wanafika mahali wanaanza kujiambia tumerushia hii gospel industry mkono. Ukweli ni at some point na feel na understand hawa the. Na understand, na mimi nataka kuwapatia perspective yangu juu nimekuwa in such a situation mali nimecontemplate something ka hiyo. Back in the day of course nikiwa mazee jo nang'ang'ana na usanii jo, nimeingia industry ya usanii, nimepush mazee, nimefurahi, nimepata mpenyo mahali kidogo. Niko pale mazee kwenye Citizen tunatesa. Kuna acting kwa show fulani inaitwa Tabasamu mti yangu. Back in the day mazee jo umepiga sinema, wewe ndio ule msanii mahanyaji kwa show. Kwako mazee jo ni opportunity, una feel umeanza ku progress kwa industry. And of course uko in ministry na wadhi ministry wameshika nare mbaya. Wanasema mazee huyu jamaa jo asha backslide. Watu wameongea, wamesema nini? At that point nilikuwa nimeshika nare. Nimeshika nare kwa nini? Nimeshika nare because number one, under the same wadhi ukifanya anything, gig yote unataka kupatia hawalipi. Wewe kuite function yote within context ya church so to speak, very few watakulipa. Ukibahatika utapata kitu honorarium, mti yangu. Wadhi wamejikusanya kwa kuambia, yeah, kama mtu ametubariki. Wewe wacha. Umetubariki. Shika hii bahasha. So tano. Tao. Tao mbili. Ni kusema asanti tu umekam. So ni msema mzee umejiambia mimi hii ndio focus yangu nataka ku maintain. Hii ndio naeka brain yangu yote kwa hii story, naeka heart yangu yote kwa hii story, naeka life yangu yote kwa hii story. Every skill niko nayo. Hii ndio kitu nataka kufocus on 100%. Then unapiga wadhi wanakulipa na God bless you. The Lord is taking you places. We are praying for you. Mtangu, una combine hizi vitu unaambiwa, alafu unakuja kwa reality na kuface jioni. Hauna rent, hauna food, hauna nini, umespend time yako yote, umeweka energy yako yote. You keep on building internal frustration. So wadhi hawakulipi for ile service unawapea, hawakulipi for talent una expose mti yangu, entertainment unaleta, the value una pour out, hawakulipi. Then when kuna kampenyo kametokelezea mahali yenye una feel fuchs, mazejo God may come through one way or the other. The same same guy. Sasa eti wamesota. Zi. Oni mse kati ya show yako na show ya Churchill utaenda kwa Churchill haraka faster. Kati ya kuweka doo kwako na kuweka doo kwa mtu mwingine wateka huko haraka faster. So shida si ati ni doo wako nayo, lakini hawaamini wanafaa kulipe. Wewe hau deserve their coin. Their coin inakuwa deserved na mtu mwingine. So what do you do? Una build internal frustration over time. Unaikulianga vako lakini inakukwaza. Eventually unafika mahali unasema you know what? Tumezoeana man, lazima niishi. At that time mi nilikuwa na one major advantage man. Thank God nilikuwa man under spiritual authority. Pastor wangu mazee alinipatia lessons zilinibamba sana. Nasema mazee jo, wacha tu walk. Usikuwe na haraka ya napupa. Of course ndio umejamu umerushia watu mkono, mnaniambia nini nyinyi? Nyinyi hamjui struggle na go through. Mimi ndo niko na wife kwa hao na tuna food. Mimi ndo najua ile pain na go through. Mimi ndo najua ile hustle napitia. Mimi ndo najua zile frustration na face every day. Saa zile landia na kuongelesha matope, yeye kuona kwa TV na unamwambia, unampatia story ya ziko. Saa zile kila mtu anajua ume make it lakini una struggle. Mimi ndo najua hiyo uchungu. Kwa hivyo unarushia kila mtu mkono unaambia mimi sitaki kujua by the way. Mimi hata in fact hii church yenu mnaweza kaa nayo. Na mtumishi wa Bwana anakuambia twende pole pole.
Wacha tu consult God, wacha tu seek God, wacha tupate direction, wacha tuweze kuunderstand a few things and a few dimensions. Then as unakaa chini, umetoa emotions ukaweka kando, umetoa hizi vitu watu wamesema umeweka kando, hizo ni distractions, mtu yangu. Sasa umekaa down unajiambia, okay, wacha sasa tukue realistic na tuanalyze vitu the basic. Then unaanza kupata revelations haukuwahi kuwa nazo, unaanza kupata understanding haukuwahi kuwa nayo, unaanza kuona situation from a totally different perspective. And I'm hoping that nikishare hii experience yangu na lessons mimi nililearn, somebody somewhere anaweza pata the kind of revelation mimi niliget yenye ikatupatia totally different perspective of what we are supposed to do and how to handle the situation as they come and how to handle ministry na zetu zote. Okay? What is the first lesson mimi nililearn? That number one, gospel, the preaching of the gospel of God, ideally haiko designed kukuwa an industry. The industry ni mali wewe focus yako ni kumake dough. If I'm not making money out of it, then I make sense. Unaget, eh? It is ministry. To may receive hii gospel freely that we may dispense it freely as well. Unaget? That people may come to the realization of life, truth, spiritual realities as wewe unazikam kuziunderstand. So in itself, when ukizambia mimi nataka ku get into the business of preaching the word thereof, then ideally in your mind unafaa kujiambia, I am leaning towards ministry and not industry. Now Paul anatupatia story interesting sana. Paul mazee akijaribu kubring some spiritual realities na truths, anasema, cheki mazee, mi nikisow in you spiritually, niko na a right to reap materially from you. In terms of a working principle, if msee amekubless spiritually mazee, amekutoa kwa ngori yako spiritual, it doesn't hurt you to sow in them materially. Juu wewe au reciprocate spiritually kwake, unaget? So when we are giving to msee to bless spiritually, we are actually fulfilling an arrangement that should be at play. Tunaelewana? So ukienda church una feel pastor ameni bless, nataka ku give to him. There's nothing absolutely wrong. In fact, unafanya kitu poa sana by the way. Naweza ku encourage you maintain kwa sana by the way. Lakini Paul anaitake a step further, anasema sikizeni hapa juu nimeona hapa hivi mnaona nikaa by the way, hii ndio the only thing inani drive mimi. This is the only thing inani push. Paul anasema whereas this is my right, whereas I understand the scripture inasema do not muzzle an ox where it is treading grain. Whereas hiyo iko clear kwa mind yangu, guess what? Ndio isisemekane hamutapokea the gospel because of this perception mko nayo. Mimi nitaforfeit my right. It's my right, but nataka mu understand it is not more important than the dissemination of the gospel. Therefore, niko na other things naweza do zenye zinaweza niingizia do. Nita make tents, nitauza tents. Wale watu wanajisikia ku give freely wabe, lakini msidanganywe na mtu that nita have kuput a price to my preaching to you ndio uweze kunilipa back. Now hiyo mazee number one ilinichangamsha, nikasema wewe, okay, sawa. There is a place where una expect nimekupea nini, lakini when it comes to ministering the word ama sharing the gospel, nothing should stop you from ministering the gospel. That's your bottom line. Whether people give or not, whether they respond or not, whether haujalipa rent, unafukuzwa kwa nyumba, hizo circumstances zote, none of them should stop you from preaching the gospel. Ilikuwa point number one. Point number two, nikakam kudiscover kumbe mazee, who you are in God or who you become in God is more important than what you get from God. Mazee hiyo kitu ilinipatia mazee kachanga mix kidogo, because ume come from situation yenye una believe juu sasa mimi ni Mkristo, kuna vitu lazima ni get, ni right yangu, right? God akona more interest in you becoming like him, More than you receiving what he can give. Once you become, then kuna vitu zitaflow without you necessarily having to ask for them. Now, what does it mean when you become? Anything una do from a state of who you have become. If you become a child of God, then everything you do, una do from that perspective. Forget about kuimba na kuhubiri. When ni accountant, na when ni accountant mazee umeiva, na una do vitu as a child of God, then everything that you do is as unto God. Kuna mashoti utafanya, kuna ukora huwezi fanya because mi ni a child of God. Wewe ni soldier, wewe ni karao, wewe ni secretary, wewe ni footballer, wewe ni you name it. When you're coming from a place of who you have become, then everything you do, whether ni comedy, whether haijalishi unadu nini, we can be able to feel there is a difference between what you are doing and what others are doing, because you are coming from a place of who you have become. So in other words, naweza sema si lazima niimbe wimbo niseme Jesus tatu. In fact, kuna manyimbo mingi zina Jesus na sania naangalia wimbo najiuliza hii wimbo na gospel zinatoana wapi? Because ni kitu tofauti completely na what we understand the gospel to be about. Si about kusema Lord Lord 3 times, alafu repeat tena huko mwisho, alafu weke God bless you, utudanganya hapo hivyo umetuhubiria uongo. Whatever I will do, naweza imba hata wimbo ya national unity, boss, national unity, and we can able to feel mazee kuna kitu na hii song mazee ina to bring to a place yenye hatujai imagine tunaweza get. Ina shift perspective yetu. Unaweza andika play, mtu yangu, wewe ni playwright, umeandika hii play, una address issues but the perspective unatupatia. Kama mimi ni msee na understand the kingdom vizuri, naweza sema au ni wetu, au ni wetu, huyu tusidanganyane, huyu ndani. Who you become more important. Then thirdly, kitu ni learn, you can switch roles but never switch camps. You have two camps. We either ni wa God ama wa shetani. Tusidanganyana, kuna kaka gray area. Sawa? Huwezi shift camp. Naweza shift roles na chapa within hii camp. Leo niko hii role na feel hii haiwezi, wacha nijaribu hii, wacha nijaribu hii, wacha ni try hii, wacha nifanye hii, but I am still within my camp. Mazee, ukimake blunder uswitch kambi. Ukiswitch kambi inamaanisha sasa unaanza kupursue the interest za hii kambi. Unaanza kudo what hii kambi ina dictate. Unaanza kudo what hii kambi ina believe in. Na what hii kambi ina do iko in total contrast na what hii kambi imekuwa ikido. So in other words, kama mimi ni mseme, mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji, nikishift kambi, if nilikuwa naongea about blessings, then hapa naongea about curses. If nilikuwa naongea about purity, then hapa naongea about lust and lustful things and lasciviousness. Unaelewa? If nilikuwa naongea about self control, hapa naongea about kujiachilia. We dose na ule mtu amekam. We pewa yenye unapewa. We tandiko ugeuke very fast. Life ni kumove on. Peana ikienda. If nilikuwa na believe in particular values hapa, nikishift camp na kam kuembrace totally different values. If hapa nilikuwa nasema maze gambling ni z, nikishift camp naambia watu gamble kama jana juzi na kesho kutwa mti yangu, hapo ndio baraka yako iko ama blessing yako iko. Nimeshift the narrative completely because nimechange camps. You can choose to switch roles. Hii role haija work, wacha ni try hii, but you can't afford to change camps. Whatever unataka kufanya msanii, unafeel nimetry hii haija work, nimeattempt hii sioni kaina come through. God anaweza kupatia wisdom ya how do I do my business, how do I handle this. Mi nimesikia story ya there's a pastor I know ana run church. Is it Rick Warren ama nani, if I'm not wrong, eh? I think it's Rick Warren. Hapewi hata, achukui salary from church yake. Church bigi. God amempatia another avenue ya kuuza books. Yeye ni author na God amebless hiyo side ya ministry yake to the extent hahitaji kuget a salary from offerings na peana church. So pastors wake wana get salary kutoka hapo, wako connected hapo hivyo.
Najua of a personal pastor wenye ni a friend, ako employed, ako job in a very big organization, ako na a resident pastor. Yeye ana salo yake hapa. The giving zinatokaga hapo ukamkusort his resident pastors. His focus ni ku make sure the gospel bado ina come through. Kuna strategies God anaweza kakupatia kudeal na the reality of enyewe nina rent. Because hakuna mse anaweza wish away your reality. Nina rent, mazee nina food nahitaji, nafaa kuvaa. Hizo ni realities zenye ni important, lakini haziwezi kukam zikava. Sasa uziambie mi hata sitaki story. Hawa watu wanakaa wamenidangolia ka carrot. Wananiambia nikikaa mi kamp yao watanisort hizi ngori. Buda, usiingie hiyo mtego. Juu ukiingia mtego ushaipigwa makumbo. Yaani ujue ulipigwa saa ngapi yani? Wewe umekuwa ukipiga hii kambi, alafu umeingia mtaani na kudanganya, hey, karibu bro, karibu sister, hey, hey. Lakini kimwona unajua huyu tunalima. Asiwahi inua kichwa tena. Back in the day kulikuwa na strategy fulani in media industry. Kulikuwa na some very unscrupulous businessmen. Walikuwa na doing hivi. Tuseme weni unafanya job kwa competitor. Competitor ameiva, whichever, whether ni radio station, TV, jamaa ameiva, kuna msanii ameshika hapo. Maybe morning show yake ndio kusema, okay? Big deal. Hawa ndio wanapika strategy, wanakaa wanaita jamaa, oya bro, come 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 come. Aya, ya, ya, mazee talent yako wewe wacha bana. Wewe ulipo how much? Unasema so mbili. Acha ujinga. 200,000. Na hii talent yote. In fact fanya hivi, wacha tukupatie 200,000 ukafikirie offer tunakupatia. Shikaga hii 200,000. Unalipiwa ndege, umelipiwa hoteli 1 week. Enda Mombasa kwanza, White Sands, pigwa na upepo kidogo. Ufikirie uone kama hii source tunataka kukupatia ni wapi. Tutakupea 3 times kila mwisho wa mwezi. Mti yangu kwanza uko na so mbili kwa mfuko. Uko hoteli kidogo umedungwa offer ya 600,000. Buda unatumia gamdosi SMS na usiwahi nipigia simu by the way. Mimi job hata sirudi. Sikuji. We na bibi yako mna sura mbaya. In fact, sijaipenda hata hiyo ofisi yenu. Ofisi ni chafu, mna roho chafu. Nini watu wote? In fact, benefits staki. Staki, umetuma SMS. Mdosi amepokea, unasema all right. Unachukuliwa, unapatiwa ofisi hapa hivi, unaambiwa mti yangu. Sasa do hivi. We maintain, tuna restructure. Ushaingia? Tuna restructure. Lakini 600 yako iko, 600 iko kila mwisho wa mwezi. So month 1 600, lakini hujakanyaga hewani. Month 1 haujakula hewa. Lakini salary 600 iko. Wewe ingiaga tu hotel, wewe ukiingia unaingia ofisi, gazeti iko, chai constant, ni mapromise buda. Concept mazee nini wewe? Big launch, big launch. Month 2 600 iko, hakuna mtu anakuja. Month 3 mbo sasa bro, can you tough kudo? Wa, kuna some internal challenges. Tu hivi, kuna show, kuna slot imetokelezea midnight, between midnight na 2 am. Tutaka ku maintain hako hivyo for now. Usipanic, usipanic. Wewe ni jina kubwa. Lakini hii breakfast show yako tutakuletea. Usipanic. Piga hesabu na shanga. Manze. From breakfast show to midnight mtu yangu naongelesha walevi. Hata huko show wanakusikia. Unaongelesha kitu wanasikia vitu zao. Wajui jamaa wa Mwarabu. Yaani unasounduka kitu, unaongea kuhusu vitu serious, hao wanasikia vitu tu zao. Unasema anyway, si mambo tu ni wiki kaa mbili. Unaingia unasukuma sukuma kidogo sana nakwambia, bro. Now, when you guys were looking at the ratings, and maze the bosses are not happy. The bosses are not happy. So what you're saying, because of what you're doing now, we'll give you 120 per month. In fact, shukuru tu, ai. Kawaida tungefukuza mtu ni venye ni jina kubwa. Okay, unachukua mchukui. Wana kiburi unasema, siwezi, kaeni na pesa yenu. Umetoka. Reality ni wamekutoa in circulation for the 4-5 months wamekuweka hapo. The 4-5 months wamekuweka hapo, when you're out of circulation, kuna somebody else alijaza hiyo space, wamepush their product, wamepata mwana. All of a sudden, by the time unaona atafikiria what do I do next, hawezi rudi kwa mdosi wako juu uliongea matope.
Kuna SMS inatesa mtu yangu, hata ndio uweze kupiga simu inakuwa ni ngumu. Huyu jamaa alipiga hesabu akasema, how do we kill our competition? Mtoe kwa zone yake, muentice na ile kitu inamsumbua roho the most, mlete hapa hivi karibu, muenjoy muenjoy, akiwa amezuba komo kwenda kwenda. I am hoping mazee wasanii wetu in the process of kujaribu kudiscover how to make it in life, how to make their lives productive, and how to be able to make their lives financially sensible, that whatever you shall choose to do, that we shall not shift camps. God atusaidie. Mtuombee, wax na kwa gangori. At Freddy BudaBoss kama K, tuandikiane, tuwasiliane, au sio? Yeah.